Ninaomba useme pamoja na sisi katika jina la Yesu. Sema na mioyo yetu malango ya masaa haya katika jina la Yesu. Amen. Tutakuwa na dakika zingine chache za kumwabudu Mungu hapa. Ninaomba muwe mnachangamka tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Don't waste time. Kwani mnazubana namna hiyo? Sema amen. Lakini niseme na wewe maneno machache.
Let me have a few words with you.
Baada ya hapo tutakuwa na nafasi tena ya kumwabudu Mungu
After this, you shall have also chance to worship God
kwenye zile nyimbo ambazo Mungu amenipa kuziimba.
using the songs that God has given me to sing for you.
Alafu tutakuja kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu kuleta sadaka zetu ambazo ametaka kwetu leo.
Then we shall stand before the altar of God and commit before Him the offerings.
Kama unaandika, andika nguvu ya sadaka.
If you are writing, write down the power of offering.
Nizungumze maneno haya saa hii.
I want to speak these words this time.
Mungu akusaidie sikio la rohoni ili uweze kunielewa.
And God help you with the spiritual eye to understand what I'm talking about.
Sema amen.
Say amen.
Kama unaandika, andika nguvu ya sadaka.
If you are writing, write down the power of offering.
Nina kitabu nimekiandika kinaitwa Madhara ya Sadaka,
I've written a book written the impact of offering.
maarifa juu ya utoaji wa sadaka na madhara ya sadaka katika ulimwengu wa roho.
Understanding the impact of offerings in the spiritual realm.
So unaweza kukipata, kiko pale kwa watu wa vitabu na kitakusaidia.
So you can get the book at the back part of the altar.
Leo nataka nizungumze Mungu anapotaka sadaka kwako ni alama ya nini?
When I want to talk about today, when God wants offering from you, what does he really mean?
Tunasoma Biblia inasema fedha, dhahabu, majumba na magari ni mali ya Bwana.
The Bible says that if silver, gold, and house and everything are God's.
Dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana.
The world and all those who dwell in it belongs to God.
Pamoja na wanadamu walio ndani yake ni mali ya Bwana.
Including men inside of the world are also the properties of God.
Sasa inawezekanaje tena Mungu anataka vitu kutoka kwetu?
So how come God wants things?
Alama inayoonyesha ya kwamba Mungu anataka sadaka kwako anamaanisha nini?
The sign, what does God mean when he say need offering from you?
Nina vitu vitano tu ambavyo nitavisema hapa.
There are 5 things that I'm going to mention right now.
Alafu tutaenda kuleta sadaka zetu mbele za Mungu na tutakuwa tumefika mwisho.
Then we shall bring our offering before God. That will be the end of it.
Kila Mungu anapotaka sadaka kwako,
Every time when God wants you to give offering,
uwe na uhakika kuna haya mambo matano ya muhimu anayaangalia kwako.
be sure God look at the following 4 important things.
Jambo la kwanza, Mungu anapotaka sadaka kwako
The first, when God wants offering from you,
ni alama ya kukupima utii
is a sign to assess your obedience and to assess your faith.
na kukupima imani. Kila ambapo unajikuta unasikia msukumo wa kuachia sadaka
Every time you feel the drive to release your offering
kwenye madhabahu ama sehemu nyingine yoyote, nafasi yoyote Mungu anaokupa kusimama na akataka utoe,
to the altar or any other place, any moment that God is standing and wants you to give something,
uwe na uhakika anachokitafuta ama anachokiangalia kwako
be sure what is looking for, what is looking for to you is
ni kitu kinachoitwa imani ama utii.
what you call faith or obedience.
Na hapa ngoja niseme namna hii, pasipo imani na pasipo utii haiwezekani kumpendeza Mungu.
And here, let me speak like this. Without faith and without obedience, it is impossible to please God.
Haiwezekani watu kuwa watoto waaminifu wa Mungu
It's impossible for people to be faithful children of God
kama hawana imani,
if they don't have faith, but also if they don't have obedience.
lakini kama hawana utii. Sasa Mungu anapotaka sadaka kwetu,
So when God wants offering from us,
anapoelekeza watu watoe sadaka,
when God directs people to give offering,
ama wakati mwingine anapokuelekeza binafsi uachie sadaka,
or sometimes when God Instructs you personally to release your offering.
Wengine ni baada ya maombi,
Some of you after prayers,
wengine ni sauti zinazotoka kwenye madhabahu zinazoelekeza sasa ni saa ya kuachia sadaka kwenye madhabahu.
some of you because your voice from the altar saying now is the time to release your offering.
Uwe na uhakika Mungu anachokiangalia, anaangalia utii
Be sure God look at obedience, but also God look at faithfulness.
na anaangalia uaminifu. Nasikia nisisitize hivi, pasipo utii, pasipo imani, haiwezekani kuwa watoto waaminifu.
I feel to emphasize on this. Without obedience, without faith, it is impossible to be the faithful children.
Achana tu kwanza na kumpendeza Mungu,
I forget about pleasing God.
haiwezekani kuwa watoto waaminifu wa Mungu.
It is impossible to be faithful children of God.
So kuna wakati ambao Mungu atakuagiza kutoa sadaka,
So there are times when God will instruct you to give an offering,
ama ataliagiza kanisa lilete sadaka.
or God will instruct the church to give offering.
Uwe na uhakika macho yake yanatazama nini?
Be sure what his eyes are looking at.
Yanatazama imani na yanatazama utii.
His eyes are looking at faith. His eyes are looking at obedience.
Popote ukimkuta mtu mwenye imani,
Wherever you find a person of faith, that means that one is also obedient.
maana yake ana utii. Sijui kama unanisikia kitu nasema. Tunamuita Ibrahim baba wa imani,
We call Abraham the father of faith,
lakini ukifikiria nyuma yake utakuta Mungu alipotaka sadaka kwa Ibrahimu,
but behind him is when God wanted the offering from Abraham,
alikuwa anatafuta utii wa Ibrahimu
God was looking for obedience of Abraham,
na alikuwa anatafuta imani ya Abrahamu.
was also looking for faith of Abraham.
Haikuwa kitu kirahisi Mungu kumwambia Ibrahimu mtoe Isaka,
It was not simple for God to ask Abraham to offer Isaac to Abraham himself, because that was a hard decision.
kwa Ibrahimu mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni kitu kizito. Angalia namna ambavyo Ibrahimu amemsubiri Isaka
Look at the way Abraham has been waiting for Isaac for a long time,
kwa muda mrefu, na akiamini kabisa sasa Mungu ameniletea
believing now God has given to me.
na amekichukua kikawa cha kwake sasa.
And he took Isaac as his own.
Kila mahali Isaka anapojitambulisha anasema baba yangu ni Ibrahimu jamani.
Every time when Isaac introduced himself, said, my father is Abraham.
Na kila mtu anajua historia ya Isaka ni nani.
And everyone knows the history of Isaac. But it comes a point,
Kama hali Mungu anamtaka Isaka.
God wants Isaac.
Anamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao, mwanao wa pekee, mwanao umpendaye, umfanye sadaka.
He's telling Abraham, offer your son, your only beloved son, your only beloved son, and make him a sacrifice.
So Ibrahimu haonekani tu kama baba wa imani.
So Abraham is not looked at the father of faith.
Nyuma yake ukiangalia utakuta kuna mbegu ya utii.
Behind him you see the seed of obedience.
Sasa pasipo imani na pasipo utii haiwezekani sisi kuwa watoto waaminifu wa Mungu.
So without faith and without obedience, it is impossible for us to be the faithful children of God.
Sasa Mungu anaintroduce kitu kinachoitwa sadaka.
If your God introduces what you call offering.
Ili nini?
So what?
Kila unapojisogeza mbele zake kwa sadaka,
Every time you come before him with offering, he's assessing your faith.
anaipima imani ulionayo, anaangalia utii ulionao.
He's looking at your obedience.
Kilichowaua kina Anania na Safira,
What killed Ananias and Sapphira,
pamoja na kumwambia uongo Roho Mtakatifu,
on top of lying to Holy Spirit, they lost faith, they lost also obedience.
walipoteza imani, wakapoteza na utii. Sio kama unanisikia hawa.
Do you hear this?
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Maana kipindi kile maandiko yanasema watu walikuwa wanauza vitu vyote walivyo navyo,
Because that time the Bible says people sold all they had
alafu wanaviweka chini ya miguu ya mitume.
and they brought them at the feet of the disciples.
Anania na Safira wakauza mali yao,
Ananias and Sapphira sold their lot.
wakaficha kwa siri sehemu ya mali.
They hid secretly a portion of lot.
Na Mungu alipokuwa anaangalia akaona wa majamaa wamepoteza nafasi ya kuwa watoto waaminifu,
And when God looked down, so these people had lost the position of being faithful children because they lost faith to God.
kwa sababu wamepoteza imani kwa Mungu. Na ndio maana hukumu ya Mtume Petro
And that's why the judgment of Apostle Peter is telling them, Ananias,
inawaambia Anania, wewe kwa nini shetani ameujaza moyo wako
why has Satan filled your soul
hata kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
that to lie to Holy Spirit?
Imewezekanaje ukapoteza imani kwa Mungu?
How possible do you lose faith to God?
Inawezekanaje ukapoteza imani kwa aliyekuumba,
How possible you lose faith to the Maker?
halafu baada ya kupoteza imani ile unakosa utii?
And after you lose that faith, you also miss obedience.
Jaribu kufikiria wakati ambao Mungu wakati mwingine anataka utoe sadaka,
Imagine when God wants you to go to give an offering.
na wakati mwingine ni kile kitu ambacho unakitegemea.
And sometimes it's something that you are counting on.
Unajua kuna wengine ambao wamekwama, achana tu na vile wanavyovitegemea.
Sometimes you are hindered. Forget about things that they depend on.
Wengine wanakwama kwenye vile vitu ambavyo ni mali ya Mungu.
Some are stuck in the things which belong to God.
Kwa mfano, fungu la 10, zaka, si mali yako, ni mali ya Mungu.
For instance, the 10th%, the tithe. That is not yours. That is God's.
Hapo bado Mungu hajaja kukukaba akakwambia utoe kitu ambacho ni cha kwako, ambacho hakikuwa kwenye mpango na ulazima wa kutoa.
And that way, God has not yet cornered you on the things of your own to offer it.
Kwa mara ya kwanza Mungu alinisemesha, alifundisha somo la sadaka
For the first time, God asked me to teach about offering.
tangu nianze huduma hii,
From the moment I started this ministry, it was last year.
ni mwaka jana, na niliandika kitabu, unaweza ukifuatilia, na nikasema hakuna baraka ya jumla
And I wrote a book. You can read it. And I said there is no general blessing in offering.
katika utoaji wa sadaka. Unaposaidia maskini,
When you are helping the poor,
kuna baraka yake ya kusaidia maskini,
there is a special blessing for helping the poor.
ambayo hiyo baraka hutaipata kwenye fungu la 10.
That blessing is not found in tithe.
Sio wangapi wananielewa kitu nasema? Unanisikia ninachosema? Unapotoa fungu la 10 ni alama ya kwamba unamwalika Mungu awe mlinzi wa mali zako.
When you're offering tithe, that means you invite God to be a defender of your property.
Aya, ukatoa fungu la 10 ukaishia hapo
If you give your tithe and end there,
na hujaguswa kusaidia maskini, kama ambavyo mwaka huu tuna ujenzi wa kaya maskini zaidi ya 120.
and do not touch the poor, and this year we have a plan to build it for the poor, we are giving our tithe, we are also giving our offerings.
Tunatoa fungu la 10, tunatoa na sadaka zingine, lakini wakati huo huo tunasaidia na maskini. Tunatafuta nini?
At the same time, we are also helping the poor. What are we looking for?
Na wakati huo huo pia tunahubiri injili kwenye mitandao ya kijamii.
At the same time, we are preaching through the social media.
Si bure tunaporusha kwenye runinga hizi unazoona,
That is not empty. That's not for nothing.
si bure tunaporusha kwenye redio.
It's not for nothing when you get it through the radio.
Jana nilikuwa nimeenda Ukonga magereza,
I went to Ukonga Magereza.
nilishangaa sana wale wafungwa walivyonipokea,
I was surprised the way the convicts received me
tena kwa shangwe.
with all the ululations.
Huku wanashukuru, wanasema tunashukuru kwa somo la Jumamosi, somo la Ijumaa limetusaidia.
They were thanking God. We are thankful for this topic of Friday that has helped us.
Lile somo ulikuwa unalifundisha kwa habari ya roho za kigerasi, tulikuwa huku kwenye gereza tukajifungia, tukawasha redio, tukawa tunalisikiliza.
That topic about the spirit of Gadarenes, we were here and locked ourselves and listened to it.
Wana shangwe.
They were happy.
Mpaka mimi mwenyewe nikasema kama nilikuwa tuna wasiwasi wa kusitisha redio, utaachaje sasa?
And I said, if we are planning to stop the radio transmission, how?
Ni heri niuze vitu vyote nilivyo navyo, lakini hii injili iendelee kufika kule Mungu anapotaka ifike.
I better sell everything, but this gospel has to reach those people.
Hashumu mtu yuko gerezani, lakini chochote kinachoendelea hapa siku ya Ijumaa anafuatilia.
Think a person is in the prison. Whatever is going on here on Friday, they follow in the prison.
Na kwa nini? Kwa sababu injili imemfikia kwa njia ya redio.
Why? Because he reached the gospel reached him through radio.
Injili imefika kwa njia ya TV hizi.
The gospel reached through television.
Kila Mungu anapotaka utoe,
Every time God wants you to give up,
si kwamba ana shida na fedha yako, si kwamba ana shida na mali zako.
not God wants your money. It's not God has a problem with the property.
Yaani wewe jumlisha na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana.
You plus all you have belong to God.
Na ndio maana wakati mwingine unaposita mbele za Mungu anakuona ni mtu mwenye kiburi cha uzima.
That's why sometimes when we sit before God, He considers you a person with pride.
Mungu anisaidie sana, maana niliwahi kufundisha hapa.
God help me because I once taught here.
Hiyo microphone inanisumbua, inanidisturb, ndio maana I'm not comfortable. Niliwahi kufundisha hapa nikasema ya kwamba tuna hatari sana, maana mtoaji wa kwanza aliuawa.
I said that it's very dangerous because the first giver was killed.
Huduma ya kwanza kwenye Biblia ambayo iliugusa moyo wa Mungu ni Habili,
The first ministry that touched the heart of God was Abel,
ambaye aliguswa moyo akaenda akatoa kwa Mungu sadaka iliyougusa moyo wa Mungu.
who was touched by the heart and he gave to God. He offered the offering that touched the heart of God.
Na ndio maana watoaji wote wana vita,
And that's why all givers have battled.
na kwa experience huwa hawamalizi vizuri.
And by experience, they don't end good.
Umenisikia nilichosema?
Have you listened to this?
Wote.
All of them.
Huwa wana vita
Normally they have battles
na huwa hawamalizi vizuri.
and they don't have a good ending.
Biblia inasema msichoke kutenda mema,
The Bible says, don't get tired to do good, because you shall yield.
maana mtavuna. Sio kwa sababu mmetenda, mtavuna ikiwa hamjazimia moyo.
Not because you have done. You shall yield if you have not fainted.
Na ukitaka vita na Mungu wa madhabahu,
And if you want a battle with the God of the altar, fight with him in giving.
shindana naye wakati wa kumtolea. Umenisikia ninachosema?
Do you hear this?
We vutana naye,
You struggle with him.
shindana naye tu.
Just wrestle with him.
Anakuambia achia hichi, alafu wewe shindana naye.
He says, release this one, and then you struggle.
Na ndio maana watoaji wengi wameuawa, kwa sababu
That's why most givers have died, because there are times God is pushing you to give.
kuna saa Mungu anakusukuma kutoa, na saa zingine adui anakutengenezea kwenye mentality
Sometimes the enemy creates something in your mental, as if you are giving it to people, as if you are helping people,
kana kwamba unawapa watu, kana kwamba unasaidia watu, bila kujua ya kwamba sadaka unayoitoa sio kwa ajili ya watu,
without knowing the offering you give is not for men.
unaiachia kwa ajili ya Mungu.
You are releasing it to God.
Kwa wale walio kwenye huduma hii wanajua sadaka ya leo sio ya kawaida.
For those who are in the ministry, they know well. The offering of today is not ordinary.
Nisikilize, ni wazi hivi, kuna ambao watatakabaliwa na Mungu na kuna ambao Mungu atawakataa.
It's open like this. There are some who will be accepted by God. There are that God will reject them.
Issue sio kiwango ulichobeba, issue ni moyo unaowakilisha kwenye madhabahu ya Mungu.
The issue is not how much you have. The issue is the heart you present in the altar of God.
Kwa sababu siku ya leo we are doing a correction.
Because leo tunafanya masahihisho.
Tuliitelekeza kazi ya Mungu.
We relegated the work of God.
Watu wanaona evangelist anahubiri, wanaona kanisa lili linakuwa, lakini kuna watu ambao wako ndani ya kanisa, Mungu anawasaidia, anawatetea, lakini mioyo yao iliinuka,
People saw evangelists is preaching. They see the church is growing. But some people, but there are people in the church, God is supporting them, but their heart had pride.
wakaanza kushindana na Mungu kwenye ishu ya utoaji wa sadaka.
They started to fight with God about offering.
Halo, Mungu asipokutakabali leo, siwezi kukutia moyo, kwa sababu aliniambia nitashuka na nitakaa kudhibitisha kila anayefanya.
If God does not accept you today, I cannot encourage you. Because he said, I'll come down. I'll be there.
Sitakuwa na hesabu sadaka anayotoa, nitakuwa naangalia moyo anaowakilisha kwenye madhabahu yangu.
I won't be counting, but I'll be counting on the heart they present before the altar.
Nimehubiri kwa miaka hii mitano hapa Dar es Salaam.
I've preached for all these 5 years in Dar es Salaam.
And this is what I can conclude to you.
Na jambo hili naweza kuhitimisha ni kwamba kweli wote watoaji wana vita.
It is true. All givers, they have battle. Na usipokuwa makini, roho ya Kaini itakutafuta.
And if you're not careful, the spirit of Cain will locate you.
Kwa hiyo unisikilize vizuri.
So listen very carefully,
Kwa sababu narudia kusema kanisa jamani, tuko hapa tunafanya correction. We are correcting ourselves.
because tuko hapa kwa ajili ya kufanya masahihisho.
So kila Mungu anapotaka sadaka kwetu
So every time when God wants us, is a sign.
ni alama, anaangalia utii ulionao na imani ulionayo.
Is looking at obedience. Is looking at the faith that you have.
Mtafute mtoaji wa kweli yoyote,
Find any good giver.
hakutoa kitu ambacho hana uchungu nacho.
Did not give something that did not give him pain.
Unajua watu wengi tunatoa ziada, hatutoi sadaka.
You know, many of us give surplus and not the real offering.
Unanisikia ninachosema?
Do you hear this?
Tunatoa ziada, hatutoi sadaka.
We give surplus and not offering.
Saa ya sadaka tunaangalia nitabakiwa na nini?
At the moment of offering, we look, what shall I remain with?
Kwa sababu hiyo sasa ninatoa nikiwa na uhakika sitaathirika popote.
Because of that, I give. Being assured I shall not be affected anywhere.
Utakuwa unatoa lakini hautakaa uone matokeo yoyote,
You will be giving, but there shall be no result.
kwa sababu unachotoa si sadaka, unatoa ziada ya ulichonacho.
Because what you give out is not offering. You are giving surplus of what you have.
Mungu amenipitisha madarasa mengi sana
God has taught me a lot of lessons about giving.
kwa habari ya utoaji. Wakati fulani Mungu alipoanza kuniinua na kunibariki,
At some point when God started to raise me and bless me, there was a time he took me, set me down and said, sit here, get in your account,
kuna kipindi alikuwa ananiweka ananiambia, sikiliza, kaa hapo, ingia kwenye akaunti yako, anza kutuma pesa sawa sawa na ninavyokuelekeza.
and start sending money according to my instructions.
Fulani mtumie kiasi fulani, fulani mtumie kiasi fulani.
So and so send this amount. So and so send this amount.
Huko roho nasema jamani, Mungu niachie hata 500,000 basi.
In my heart I said, oh God, please spare for me 500,000.
Na fulani mtumie kiasi fulani, na fulani mtumie, mpaka inabaki sifuri.
No, send, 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 until it comes to zero.
Moyo unauma.
My heart pains.
Wao wanapokea kwa shangwe, wanasema mtumishi ubarikiwe,
People receive happily, saying, Minister, God bless you, God increase you.
yani Mungu akuinue, usingefanya.
If you did not do this, I don't know what would have happened to me.
sijui ningefika wapi. Hawajajua mimi huku ndani nimeondolewa kila nilichonacho.
They did not know. In my heart, I've taken everything that I had.
Siku moja watu fulani walikuja ofisini kwangu,
One day, certain people came to my office
nikaanza kuwaonyesha utoaji niliofanya kwa siku hiyo mpaka akaunti ikafika sifuri.
and I started showing them the accounts.
Walianza kulia machozi, wakashangaa.
Then they started to cry.
Yeyote, nisikilize, umetoka mbali kuja kunisikiliza. Yeyote anayetoa sadaka kwa Mungu
Whoever giving offering to God
ni alama ya mtu ambaye Mungu anamwangalia imani alionayo
it is a sign of a person that God look at his faith.
na anaangalia utii alionao.
God also look at his obedience.
So ukishaanza kushindana na Mungu kwenye kutoa sadaka, manake umepoteza imani na umepoteza utii.
When we begin fighting with God about offering, that means you have lost faith and also obedience.
Na kwa Mungu kupoteza utii ni kiburi.
And to God, losing obedience is disobedience.
Leo wanadondosha, wananishangaa ninachosema. Umenisikia nilichosema?
You hear this?
Wangapi wananisikia? Kwa Mungu kupoteza utii ni kiburi.
To God, losing obedience is pride.
Na kwa namna hiyo Mungu wapinga wenye kiburi.
And because of that, God detests the pride.
Nani amenisikia nilichosema? Hebu punga namna hiyo.
Who have heard this?
So jambo la kwanza nataka ujue, Mungu anapotaka sadaka kwako ni alama ya wazi anakupima imani ulionayo kwake.
So the first thing I want you to know, when God wants offering from you, is an open sign, is assessing the faith you have to him.
Wakati mwingine anaona hicho umekitegemea, je, hata akikiondoa unaweza kuamini bado unaweza kuishi?
Sometimes you see that you have counted on. What if it is taken away? Can you continue living?
Ametaka kila kitu ulicho nacho. Can you give and believe that you can still live even without that money?
It wants everything that you have. Je, unaweza ukatoa ili uweze kuishi bila kuwa na pesa ile?
Lakini pia Mungu anakupima imani.
Also, God assesses your faith.
Yeyote mwenye imani ana utii ndani yake.
Whoever is with faith has got obedience inside of him.
Haiwezekani kwa watoto waaminifu wa Mungu kama hatuna utii katika utoaji wa sadaka.
It's impossible to be the faithful children of God if we lack obedience in giving.
Sasa utajiuliza namna gani ambavyo umeshindana na Mungu binafsi.
So you can ask yourself, how many times have you struggled with God?
Saa zingine hadi kwenye haki yake, haki yake. Yule Mungu anayekulinda asubuhi mpaka saa 10 ofisini kwa mwezi mzima, siku 30, na bado unamuibia fungu la kumi.
Sometimes the God will protect you day and night for 30 days. You are also stealing from him 10%.
Hapo bado hajakwambia nataka na kile kiakiba ulichoweka, si utakufa?
Now he's not even asked about the savings you have put aside. Will you die?
Utakufa. Maana unaona sasa, si ndio hii ni sauti. Unaona mngeza hivi, nilikuwa nawaza ni sauti ya Mungu kweli imeniambia nitoe 100,000. Ni sauti ya Mungu.
Someone is saying, was it the voice of God that want me to give laki moja?
Shetani hawezi kukutuma utoe.
Satan cannot allow you to give out.
Hakuna sauti ya shetani itakuamuru utoe.
There is no voice of Satan that will command you to give.
Wala usijiulize kwamba ni sauti ya Mungu au la. Usijifiche kwenye kumuuliza Mungu. Umepoteza imani na umepoteza utii kwa Mungu.
Don't ask.
You are disobedient to God, and because of that God is opposing you.
Don't ask yourself whether or not to give. If you have not given, that means you have lost obedience and faith to God.
Siku moja mtu alikuja kanisani,
One day a person came here to church, want to pay for the adverts.
tunataka tulipe matangazo na kila kitu kimekwama.
Everything was stuck.
Na mimi namuomba Mungu, namuuliza Mungu, sasa mbona nakutana na ugumu hii?
And I was praying to God. I was asking God, why am I facing this difficulty?
Bwana akaniambia, unaowabariki
God said, the ones you bless,
hawakumbuki kazi yangu.
they don't remember my work.
Mungu akaniambia, angalia tangu sasa unayembariki ni nani, acha kubariki watu ovyo.
And God says, be careful, don't just bless anyone around.
So someone come
Mtu mmoja akaja.
akaniambia, evangelist, wiki nzima nimekuwa nasikia na fungu langu la 10.
He said, evangelist, all of this week, I have my tithe.
Yule mama alikuwa alinishangaza sana.
That woman really surprised me.
Akaniambia na fungu langu la 10.
She said, I have my tithe.
Lakini kila nikitaka kutumwa najisikia vibaya.
Every time I want to send, I feel bad.
Nasikia sauti inaniambia unawapa wachungaji,
The voice is telling me you are giving pastors, you are giving so and so.
unafanya hivi. Nikamuuliza Mungu, hii roho gani tena hii?
I asked God, what kind of spirit is this?
Sijawahi kuiona.
I've never encountered this.
Na fedha aliyekuwa ameishika
And the money she kept,
ndio fedha yenyewe exactly iliyokuwa inatakiwa ikalipie vipindi vya TV na vipindi vya radio.
was the exact amount to be paying for television transmission.
But she was holding that money.
Lakini alikuwa amekamata zile pesa.
Nilimuongoza sala ya toba na kumtoa mapepo hapa.
I led to her the prayer of repentance and also we cast out demons.
Lakini kwa sababu pia wanadamu hawasikilizagi,
And because the men don't listen, so the end was not good.
mwisho hujawa mzuri.
Ukitaka vita na Mungu wa madhabahu,
If you want to battle with God of altar,
shindana naye kwenye swala la utoaji.
wrestle with him in the issue of giving.
Si madhabahu tu hii ya mbinguni, hata madhabahu za giza. Ukitaka vita na shetani, acha akwambie lete, kataa.
If
He will kill you.
not only in these altars, but even the altar of Satan, if you refuse to give offering, he will atakuwa.
Kwani mtumishi unawatisha? Hapana.
Do you threaten them, evangelist? No.
Ninachowaonyesha ni kwamba Mungu anapotaka sadaka kwako, sio kwamba una kitu cha maana sana cha kutoa.
What I'm showing you is, when God wants something from you, does not mean you have something very important to give.
Hii wasaidie partners wote wa huduma hii na watu wote ambao Mungu amekuwa anawagusa, msapoti kazi ya Mungu. Jua Mungu anapotaka sadaka kwako, anapima imani ulionayo na anapima utii ulionayo. Ukisitasita ni tafsiri ya wazi ya kwanza, umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu, umekosa kutii. Na kwa sababu umekosa kutii, Mungu anakuona mwenye kiburi. Na anayeanza kukupinga ni Mungu mwenyewe.
And because of not obeying God, the one who starts to oppose you is God himself.
Sasa assume labda tumeacha kurusha vipindi vya redio.
So imagine we have stopped now making radio transmission.
Na hawa wafungwa wakaenda Ijumaa wanawasha redio wanasema ngoja tumsikilize evangelist hapa.
And these convicts in prison, they go to switch on the radio to listen.
Alafu wanakuta mapambio ndo yanaendelea.
And then they find nothing going on.
Kile kipindi cha evangelist ndo mapambio yanaendelea.
And the same program that you have the praises,
Kwa sababu evangelist ameshindwa kulipa redio.
because the evangelists have paid to pay for.
Unajua kinachotokea ni nini? Malaika wanatumwa kukagua kwa nini leo kitu fulani hakijafanya kazi.
What happens that the angels are sent to assess.
Wanagundua hapajalipwa.
They discover that no one has paid.
Wanakagua madhabahuni, je, ni kwamba hakukuwa na fedha?
They come to the altar, was it true there was no money?
Wanagundua hazipo. Okay, wanarudi kuangalia, je, ni kweli Mungu hajawabariki hawa watu?
They go back and say, did God bless these people?
Wanaangalia wanasema wamebarikiwa, lakini wameamua waache kazi ya Mungu hapo.
They said they were
Wengine kwa kuzira kwa viburi, wengine wamezira kwa sababu ya vitu vyao wanavyovijua, wengine wameharibiwa mioyo yao wakatelekeza kazi ya Mungu hapo.
angels. Angels report back that they were blessed, but they did not offer for different reasons.
Ndio Mungu anaanza kuwapinga watu polepole.
And God now started to oppose people slowly.
Na sisitiza, Mungu wa madhabahu yoyote utaanza kuwa na vita naye utakapoanza kuvutana swala la kuachia sadaka.
I emphasize, God of any altar, you will start to face battles with him when you start to wrestle about releasing your offering.
Kwa sababu Mungu anaposemesha utoe sadaka,
Because God, when he says that you should give offering,
ni tafsiri ya wazi, anapima uaminifu wako
openly God is assessing your faithfulness and also assessing obedience.
na anapima utii wako. Kumbuka, pasipo utii na imani haiwezekani kuwa watoto waaminifu wa Mungu.
Remember, without obedience, without faith, it is impossible to be the faithful children of God.
Kasome Waebrania sura ya 11:6.
Hebrews chapter 11, verse second point.
Jambo la pili, Mungu anapotaka sadaka kwako
When God wants offering from you,
ni alama ya kuliimarisha agano.
is a sign of strengthening his covenant.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 5,
Psalm 50 verse 5,
maandiko yanasema nikusanyieni wacha Mungu wangu
the Bible says, gather to me the righteous
waliofanya agano nami
who made covenant with me
kwa njia ya dhabihu.
through their offering.
Agano la kwanza Mungu alilofanya na sisi
The first covenant that God entered with us
ni agano la kumtoa mwanae wa pekee.
is the covenant of giving a sacrifice his begotten son.
Na kama yeye aliweza kumtoa Kristo
And if he released Christ for our lives, I think we cannot fail to offer anything for him.
kwa ajili ya maisha yetu, ninafikiri hatushindwi kutoa chochote kwa ajili yake. Punga mikono yako namna hii. Gharama ya Yesu kutolewa na Mungu
The price of Jesus to be offered by God
ni kubwa kuliko kitu chochote unachoweza kukitoa wewe.
is greater than anything you can offer.
Na hapo ndio tunakumbuka ya kwamba roho ya mwanadamu ina thamani kuliko kiasi chochote cha mwisho cha uchumi wa nchi ama wa dunia.
And that's why we remember that. That's where we remember that the soul of man is very valuable than anything in the country.
Roho ya mwanadamu ni ya thamani kuliko bilioni 1 utakayoitoa kama sadaka.
The soul of God, the soul of man is very valuable than 1 billion that you can offer.
Roho ya mwanadamu ni ya thamani
The soul of man is more valuable
kuliko trilioni 1 utakayoitoa madhabahuni,
than a trillion you give over an over that you give as offering.
unayoitoa sadaka. So ni muhimu sana tugundue, tunapoachia sadaka mbele ya madhabahu ni alama ya kurenew agano,
So it's very important to remember, when you release the offering before the altar, is a sign of renewing your covenant.
kukumbuka Agano lililotuokoa sisi kwa njia ya utoaji.
To remember the covenant that saved us through giving.
Pasipo utoaji tusingeokolewa leo.
Without giving, we would not be saved.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
For God so loved the world
hata akamtoa.
that he gave.
Biblia haisemi akamtuma,
The Bible doesn't say he sent, but the Bible says he sent.
anasema akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
His only begotten Son. For everyone who believes should not get lost, but should have everlasting life.
Na ndio maana, oh my God, watu wote wanaotoa, walio na bidii ya kutoa na wenye uaminifu kutoa,
And that's why all people are faithful in giving.
ngoja niseme hii, labda watu wa rohoni watadaka, always they are spiritual giants.
Let me say like this. Hawa mara nyingi ni magiant, ni majitu ya kiroho.
Maombi unaoyaomba nje ya utoaji, jua ya kwamba unapiga kelele.
The prayer outside giving, that is only noises.
Evangelist leo vipi?
Evangelist, what's happening?
Ndivyo ilivyo.
This is the way it is.
If you want to have authority,
Ukitaka kuwa na mamlaka, lazima ujifundishe namna ya kutoa.
you must learn how to give. If you want to move with God and his power, you must learn how to give.
Kama ukitaka kwenda mbele, ukitaka kutembea na Mungu na nguvu zake, lazima ujifunze kutoa.
Kuna mahali maombi ni dhaifu
There is a point prayers are weak if are not backed by offering.
kama hamna sadaka nyuma yake. Nilifundisha kanuni pacha za maombi.
I taught twin principles of prayers.
Nikasema maombi na mahusiano na Mungu.
I said the prayer and the relationship with God.
Ukiomba nje ya mahusiano na Mungu unapoteza muda.
If you pray outside relationship with God, you are wasting your time.
Nikasema pia maombi na sadaka.
I said also prayers and offering.
Kuna mahali ambapo maombi yanafungamanishwa na sadaka.
There are times that our prayers are connected with offering.
So kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho wanapambana na ugumu,
So there are people in the spiritual realm, they are facing difficulty, but they are good people pray.
lakini ni waombaji wazuri na wanaendelea kunung'unika, mimi ni maskini, mimi ni maskini. Hakuna mtu maskini asiye na kitu cha kumpa Mungu.
And some of them complain, I'm poor, I'm poor. There's no poor person who has nothing to give to God.
Usiniangalie vibaya, mimi nimetoka kwenye familia maskini kuliko unaofikiri.
Don't look at me like that because I come from the poorest family.
Usinione hapa ni mweupe, nilikuwa mweusi kuliko unavyodhani.
Don't look at me now, I'm brown. I used to be so black than you can imagine.
Kaa vizuri unisikilize, gusa jirani yako mwambie msikilize mtumishi. Kaa vizuri. Maskini wa kutupwa.
The list of the poor.
Lakini Mungu alitufundisha namna ya kutoa hata katika ujana wetu.
But God taught us how to give even at our youth.
Huwa natoa kila wakati namna ambavyo Mungu alinisemesha nitoe mashati yangu.
I tell every time that when God asked me to give out my shirt,
Mtu mmoja alienda nje ya nchi akanunulia zawadi ya mashati mazuri.
one person went abroad and brought me good, beautiful shirt.
Nikaenda kuhubiri kule Kibiti.
And I want to preach at Kibiti.
Mchungaji mmoja alikuwa anakuja na Phoenix yake
One pastor used to come with a bicycle, with his sandals, and he would be greeting people, shalom.
na malapa yake, anasalimia shalom. Sauti ya Mungu ikaniambia hayo mashati yote
The voice of God told me all the shirts from abroad, all these shirts from Europe, take them this man.
yapange vizuri umkabidhi huyo ndugu. Na umaskini wangu wa kutokuwa na nguo, mimi nilikuwa nahubiri huku nashusha nguo namna hii, yani suruali zote matakoni zimechanika. Unajua umaskini wewe.
With all my poverty,
Umeamua usitafsiri.
with all my poverty,
Nikihubiri sawa, haleluya.
when I preach, I say hallelujah.
Narudisha mikono namna hii kwanza, nafunika viraka.
But I bring back the hand. I
Umewahi kushona nguo mpaka ikafikia kiwango cha mwisho inakwambia sishoneki tena.
was covering the patches at my bottom.
Lakini Roho wa Mungu ananiambia chukua hayo mashati mpe huyo mzee.
But the Spirit of God said, take those beautiful shirts, give that man.
Sasa nasema huyu mzee huyu, namuomba Mungu kesho asije, alafu kesho ndo anawahi.
And I said, this old man, I asked God, this man should not come tomorrow, but the next day he come early.
Roho wa Mungu ananiambia uchukue hayo mashati umpe.
The Spirit of God said, take these European shirts to him.
Siku ya Jumatano nikamwambia mwenyekiti wangu, nikamwambia nasikia nimpe huyu mzee hizi sadaka.
On Monday, I said that I told my chairperson that God says I should give this.
Nikaenda kwanza, nilikuwa sijazivaa kwanza, maana nilitaka nivae Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wakati pamechanganyika. Yaani mambo yameshakaa vizuri, ukitokea namna hiyo watu wanasema amen, amen, amen.
Those who are new shirts, I planned to have them on Thursday, Friday, and Saturday.
Nikapanga vizuri nikapeleka.
So I planned and submitted.
Yule mzee akaja, nikamwambia mzee nina mashati hapa,
That man came. That man came when I told him, oh, my evangelist, pastor, I have these shirts.
nasikia nikupe.
I feel like to give them to you.
Akaniangalia, halafu akayapokea yale mashati akaangalia, halafu akaanza kulia.
He looked at me. He received. He looked. He started to cry.
Akaanza kulia.
He cried.
Kibiti huko porini huko ndani ndani huko.
Kibiti, Rufiji.
Akanikumbatia.
That the pastor embraced me as he was crying.
huku analia machozi. Akasema, Mungu, huyu kijana amenipa mimi haya mashati.
He said, God, this young man has given me this shirt.
Mimi sijui alipoyatoa, lakini namuombea utoe watu wamvalishe
I don't know where he brought it from, but I pray, give people to clothe him
ndani na nje ya nchi hii, avalishwe nguo.
within and outside this country. This one should be clothed.
Niliposikiliza ile maombi nikasema haya maombi hayawezekani yakapatikana huku Kibiti.
When I heard those prayers, I said, these prayer points cannot come from Kibiti.
Haya yanatakiwa yapatikane Dar es Salaam kwa watu wanaojua, hata kuna watu wanaenda nje ya nchi. Sijategemea hata ule mzee aseme yale maneno kwamba habarikiwe ndani na nje ya nchi.
I never expected that man to talk about being blessed inside the country, outside the country.
Niliporudi kwenye ile huduma wiki ya kwanza, mtu mmoja akaenda Marekani akarudia na suti kama tatu.
When I got out of that ministry the first week,
Anasema nilipokuwa Marekani nikawasiliana na Pastor Ima, akanipa vipimo vyako, baba nimekuletea zawadi ya suti tatu.
someone went,
Ile nazipokea namna nikakumbuka maombi ya ule mzee.
someone brought me suits. Amen.
Wakati nashangaa namna hiyo, nikaanza kuona watu wanaenda sehemu mbalimbali, wakirudi wanarudi na zawadi ya nguo.
Before long then, I started seeing people. I saw people going to places. When they come back, they come with clothes.
Na hadi leo nikipokea zawadi hizo za nguo.
Even today, I've been receiving those clothes.
Mmoja alikuwa Uturuki akanipigia simu akaniambia ninataka nikununulie suti za kutosha, we niambie tu kipimo.
Someone was in Turkey and he said that I want to buy you for another suit. Send me.
Nikimwangalia namna hii, sio kwa sababu kwamba nina mvuto, hapana.
If I look at this, it's not because behind any result, in any result, there are secrets behind.
Kila nyuma ya matokeo kuna siri nyuma yake. I know the secret behind it. Katika umaskini wangu, lakini Mungu alinitokea akataka nilichokuwa nacho.
In my poverty, but God appeared and wanted only that I had.
Kuna saa Mungu atavitaka vitu ambavyo unavitegemea.
There are times God will want things that you depend on.
Unachokitaka, yani macho yako ndo yanaangalia hapo, unaona yani nje ya hapa mwezi huu hatutoboi.
That your eyes are looking at that to say, beyond this, we can't make it.
Nje ya hapa sijui kama navuka hapa, lakini unasikia ndani yako achia sadaka hiyo madhabahuni.
Outside this. But with all that, you are hearing the voice, release that to the altar.
Siku moja nilikuwa kwenye duka la za kamera hizi
One day I was in a shop of cameras.
na bageni na watu wanasema milioni 3, milioni 3 na nusu, milioni 3.
I was bargaining to people, someone saying 3 million, 3 million point five.
Na mimi na milioni 1 na laki 5.
And I had only 1 million point five.
Na angalia hii meshi itaishia wapi?
I looked at how this is going to end.
Milioni 3, milioni 3 na nusu, milioni 3, milioni 3.
3 million, 3.5.
Wakati niko pale, Roho wa Mungu akaniambia angalia simu yako.
As I was there, Spirit of God said, look at your phone.
Kiwango kile kile nilichokuwa nakitaka kuna mtu akakiachia saa hiyo hiyo.
The same amount I wanted, someone released.
Akaniambia niko ofisini hapa, lakini nimesikia sasa hivi, sio kesho, sio baadaye.
He said, I am in the office, but I'm hearing this now, not later.
Nasikia sasa hivi niachie hii sadaka sasa hivi.
I'm hearing now, I should release this offering.
Mimi sikumjibu, nilichofanya nilimpigia picha kamera, nikampigia picha na mahali nilipo, nikamwambia sadaka hiyo ungeitoa baada ya hapa, hata kama ingefika madhabahuni ingekuwa imechuja.
I did not ask. I just took the picture of the camera and sent to that person and said, even if this will come later, maybe.
Sadaka ina nguvu ikitolewa kwa wakati.
The offering is strong when it's given timely.
Jaribu kufikiria kama hadi leo Yesu angekuwa hajazaliwa ungekuwa wapi?
Think about this. If Jesus was not born, where would we be?
Mimi sijui kama na watu hapa. Biblia inasema Mungu akamtoa Yesu, si ndio?
The Bible says God gave Jesus.
Jiulize kama Mungu naye angechelewa kumtoa Yesu ungekuwa wapi?
Imagine if God was late to offer Jesus, where will we be?
Ukijua namna hiyo utaachia sadaka kwa wakati.
If you know like this, you release your offering timely.
Wakati ule ule ambao Mungu anakuambia toa.
At the time when God said to you, give.
Usiangalie kesho, toa wakati huo huo.
Don't look at tomorrow. Give at the same time.
Watu fulani waniletea gari hapo ofisini.
Some people brought me a car in the office.
Walileta sadaka yao.
They came with the car as an offering.
Nikaanza kunena kwa lugha riba baba baba.
I started now speaking in tongues.
Mungu asante, hata tuna watu wa media.
God, thank you, have people of the media.
Hii gari tutapandika matangazo, watu wa media watakuwa wanatumia.
And this car, we shall put some posters, we shall use it for the media.
Ile nawaza namna hiyo, nikasikia sauti inaniambia gari hiyo isafirishwe kwenda Arusha
As I was thinking like that, I heard the voices telling me, this car, let it go to Arusha, to my minister so and so.
kwa mtumishi wangu fulani. Nikamwambia Mungu, mimi najua sauti yako.
I said, God, I know your voice.
Yaani moja kati ya kitu hata nikwambie, unatakiwa ujue shetani hawezi kufundisha kutoa.
Among things I want you to know is that Satan cannot teach you to give.
Unanisikia kitu nasema, he cannot teach you how to give.
Do you hear this? Shetani hawezi kukufundisha kutoa.
Nikamwambia Mungu, mimi naijua sauti yako.
I said, God, I know your voice.
Wala siwezi kuwa na vita na wewe.
I cannot have battle with you.
Nikaita dereva, wakafanya service.
I took the driver. Then they did the service of the car.
Mimi nikapiga simu nikasema kuna mzigo unakuja, naomba upokee.
I just called. There is something coming.
Yeye akafikiri ni malapa.
Someone thought maybe it was sandals.
Akashangaa nakabidhiwa funguo wa gari namna hii, analia, anapigiwa simu analia huku anatetemeka.
The person was surprised, was given a key.
Sadaka ina nguvu na ina maana, si kwa sababu umetoa, kwa sababu umetoa kwa wakati uliohitajika.
Offering has power and also meaning, not because of giving, but because that offering is given at the appointed time.
Jaribu kufikiria kama Yesu angekuwa hajatolewa mpaka leo,
Imagine if Jesus was not given until today, where will you have been?
wewe ungekuwa wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Narudia hii, nasikia rudia evangelist. Nami narudia.
I repeat this one.
If you want to have power spiritual,
Ukitaka kuwa na nguvu za kiroho,
make sure that you are consistent in giving.
hakikisha kwamba unadumu katika kutoa.
Be consistent.
Kudumu.
Toa.
Give.
Kuna mahali maombi hayapenyi, my friend.
There are times prayers cannot work.
Kama Mungu aliangalia dunia nzima akaona hamna njia nyingine ya kuokoa
If God looked all the world around and said there was no way to save except through giving.
isipokuwa utoaji, ndivyo ujue saa zingine utajaribu njia zote hazitafanya kazi isipokuwa utoaji.
And in the same way you have to know, you shall try all other means, they shall not work except by offering.
Mwenye sikio na aelewe. Jambo la tatu,
The third point,
Mungu anapotaka sadaka kwako
when God wants offering from you,
ni alama ya kukupa nafasi ya kujitakia kibali kwake.
is a sign of God giving you opportunity to receive his favor.
Nyakati za zamani watu walipokuwa wamefarakana na Mungu
In the olden times, when people offended God,
ama wanamkosea Mungu,
or when people are sinned against God,
Mungu aliwataka waachie dhabihu kwenye madhabahu yake.
God wanted them to give offering to his altars.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema nini?
Genesis chapter 1, chapter 4.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4
Genesis chapter 4, verse 4.
anasema, kwani ukitenda vyema.
God asks, if you do well.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
And Abel brought his first fruit of his animals
na sehemu zilizonona za wanyama.
and the fatlings of animals.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
And God accepted Abel and his offering.
Kuna kiwango ukifika ukaachia sadaka kwenye madhabahu,
There is a level when you release your offering on the altar.
si kwamba Mungu anaitakabali sadaka yako tu.
It's not God accepting only your offering.
Biblia inasema Bwana akamtakabali Habili
The Bible says God accepted Abel and his burnt offering.
na sadaka yake alionayo. So unaposita na kushindana kwa habari ya kumtolea Mungu,
So when you hesitate, when you struggle with God about giving to God,
manake unashindana kwa habari ya kibali ulichonacho mbele za Mungu.
that means you are fighting about your favor before God.
Na ndio maana kuna watu wengine ambao wanapoteza vibali kwa sababu ya kusita kumtolea Mungu.
And that's why there are some people who lose their favor before God because of failing to give to God.
Nimekuwa mtumishi mpaka sasa, nadhani kuhakikishie hivi, ninajua nguvu ya sadaka kwenye ulimwengu wa roho
I've been a minister until now. I want to assure you, I know the power of offering the spiritual realm to people who are faithful to giving, to give him.
kwa watu walio waaminifu kumtolea Mungu. Kuna watu wakati mwingine hatukuwaza neno la kutabiri kwao.
Some people, we never thought about,
Obviously they are giving. Sadaka huwa inaongea kuliko maombi unayoomba.
offering speak more than your prayers.
Unanisikia kitu nasema? Sadaka inaongea kuliko maneno unayoyasema.
Offering talks more than the words that we speak.
Ashumu Habili amekufa, lakini sadaka ina empower damu yake kuendelea kusema.
Imagine Abel died, but his offering empowers blood to continue speaking.
Dorcas alikuwa ameshakufa,
Dorcas died, but the Bible says
lakini maandiko yanasema nini? Wajane walisimama na kanzu zao
the widows stood with their dresses.
wakasema, haiwezekani tumzike Dorcas kwa sababu huyu mtu amekuwa mwaminifu na amekuwa akitushonea kanzu hizi.
They said, we cannot bury Dorcas because this man has been faithful and this has been sewing for us garments.
Ni kweli Dorcas alikuwa hawezi kuongea, lakini sadaka zilizokuwa nyuma yake
Truly, Dorcas could not speak, but the offering behind her spoke.
zilikuwa zinaongea. So njia ya utoaji
So the means of giving
ni njia ya kujipatia kibali kwa Mungu.
is a means of receiving favor from God.
Na naomba niseme wazi hapa, kuna watu ndani ya kanisa mmejipotezea kibali mbele za Mungu kwa sababu ya kusita kusimama na kazi ya Mungu.
Let me say it very openly. Some people in the church,
Na leo Mungu anakuangalia utafanya nini.
you have lost your favor before God because of not giving. And today God is looking at you.
Ukiona wakati mwingine Mungu anasema nawe kirahisi tu, unabii unakuwa kirahisi tu, vitu vingine ni vya deep, lakini Mungu anasema kirahisi tu, halafu ghafla unaona kile kitu kimepotea. Tafuta ni wapi umepoteza kibali.
When you see God is speaking simply through prophecy and what and what, and God,
Ulikuwa ukisikiliza neno unasikia Mungu na wewe, hata kama mtumishi asipokuita unasikia akisema.
Na wewe, lakini sasa unaweza kusikiza neno hadi unalala, ni kwa sababu umepoteza kibali mbele za
When you hear the word of God and you feel you understand it, but now you don't understand anything, you have lost your favor.
Ukisikia neno unasikia hasira na mtumishi.
Now, when you hear the voice of God, you have become anger.
Kuna mapepo mengine ni ya ajabu.
You know, some demons are so strange.
Yaani kuna mtu mwingine akiniona tu namna hii hapa mbele anasikia kasira, yaani anajisikia vibaya.
Some people,
Ni heri ungechukuliwa jiwe likafungwa hapa ukashushwa kwenye mto, kwenye bahari ya Hindi.
when some people are looking at me like this, because that is the agent spirit.
Maanake roho unaotembea nao ni roho ya kiagent. Na noma mimi sikuendekezi tena ukiniambia nilikuwa nikikuangalia najisikia hasira. Mimi sikuendekezi, najua wewe ni agent ambaye hujafunuliwa tu.
I don't entertain you when you say that I feel bad when I look at you, I know you're the agent.
Hasa mimi nina ugomvi gani na wewe?
What's wrong with between you and me? What's the problem?
Jamani, nimekutendea nini?
What have I done to you?
Lakini unajikuta tu ghafla una hasira na evangelist.
But suddenly you find yourself being angry against the evangelist.
Unasikia kumsusa.
You feel like letting him go.
Unasikia kumchukia.
You feel like hating him.
Wewe jua tayari umekuwa agent, nenda kwa mtumishi yoyote hautapona. Ni mpaka hiyo roho ije ifunuliwe hapa upone. Utaenda jehanamu na Yesu bado ni Bwana.
If you hate the minister for no reason at all, know that you have the spirit of agents. You have to come so that the spirit can be released. Otherwise, you'll go to Jehannam.
Mbona upungi mkono? Kama uko hapo unanichukia tu
If you are here and you hate me for nothing, you hate me for nothing.
bila sababu, sijakufanyia chochote, sijakuonea, lakini unajisikia tu ghafla kuchukia, kususa.
I have not done anything wrong to you. I have not oppressed you. But suddenly you feel to hate me. You feel like, stopping everything.
Wewe ni agent wa kuzimu, hatuna lugha nyingine.
You are the agent of hate. There's no another name.
Mwingine anaweza kawa ananiangalia online kwa mara ya kwanza, lakini ghafla tu anasikia hasira.
Someone can be looking at me, following from me on the online, but suddenly they feel bad.
Hujasikia watu wanakuja kushuhudia hapo wanasema nilikuwa najisikia kumchukia tu mtumishi. Hujasikia watu wanasema najisikia tu kumchukia.
Some people come and testify that I used to feel to hate evangelist, to hate him, just hate him.
Namchukia tu, namchukia tu. Halafu saa zingine uweze kushangaa unakuta ndo wale watu wa nini? Wa karibu.
And that is not surprising. Sometimes those people are close people.
Unafikiri kazi ya Mungu itaenda mahali?
Do you think the work of God can move on?
Hapana.
No.
So Mungu anapotaka tuachie sadaka, kwa mfano leo
So for instance, today,
na kuhakikishia kanisa la Mungu, ni ama upate kibali,
I'm assuring you, the church of God, either you receive favor or God detests you.
ni ama akukatae. Mimi naiogopa sana hii madhabahu. Sijui kama mimi nayesimama kwenye hii madhabahu naiogopa.
I'm so much afraid of this altar. I don't know about you. I who stand on this altar,
Kama wewe huiogopi, mimi naiogopa.
if you're not afraid of this altar, I am afraid.
Kwa sababu mimi najua chanzo chake.
Because I know the source of this altar.
Ninajua sauti inayosema hapa.
I know the voice that is coming from here.
Ikiamua kunikausha leo, haitaangalia umri nilionao, haitaangalia nilipotoka.
If it decides to try me, it is not going to look at my age. It won't look at where I come from.
Ninaweza nikakaushwa na nikanyamaza kimya.
I can be dried and silenced completely.
Hiyo ndio sababu naiogopa hii.
And that's why I so much honor this.
Imenitendea na mimi, imeniokoa na mimi, na mimi uwaga namshukuru kuwa wa kwanza kuijua pia hii madhabahu.
This has done to me. It has saved me. And I thank God to be the first to know it.
So Mungu anapotaka tutoe sadaka,
So when God wants us to give an offering,
ni tafsiri ya wazi, anataka tujitafutie kibali kwake,
that means God wants us to look for favor.
kama ambavyo Habili alipata kibali kwa Mungu.
In the same way that Abel got favor before God.
Na kuombea kwa Mungu siku ya leo katika jina la Yesu.
I pray to God for you today.
Mama yangu, dada yangu, kijana mwenzangu,
My sister, my another youth, I pray for you.
ninakuombea upate kibali kwa Mungu.
Receive favor from God.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Jambo la nne,
The fourth point,
Mungu anapotaka sadaka kwako
when God wants offering from you,
ni alama ya kuupima na kuuchunguza moyo wako.
it is a sign of assessing and measuring your heart.
Anaupima moyo wako kuangalia nafasi iliyo ndani ya moyo wako umempa nani?
God is assessing your heart to see who have you given your heart to.
Tukikumbuka ya kwamba chochote tunachokifanya katika maisha haya,
Remembering that whatever we do in this life,
chimbuko lake ni moyo.
the source, the origin is the heart.
It flows from your heart.
Inatoka kutoka kwenye moyo.
It is originated from our hearts.
Imetoka kutoka mioyo yetu.
Na ndio maana maandiko anasema mahali ambapo hazina yako ilipo,
And that's what the Bible say, where your treasure is.
ndipo na moyo wako ulipo.
That's what the Bible say, where your treasure is, that's where your heart is.
So Mungu anapotaka sadaka kwako
So when God wants offering from you,
ni alama ya wazi, anaangalia huko moyoni kuna nini kimekaa.
it's an open sign. It's It's an open sign. God is looking what is there in your heart.
Mtu asikudanganye.
No one should deny to you, should lie to you.
Niangalie usoni vizuri, mtu asikudanganye.
No one should lie to you.
Kama moyo wako hutatengenezwa vizuri, kwa kadri Mungu anavyokubariki ndivyo utakavyozidi kunyimwa kumtolea yeye.
If your heart is not well molded,
Watu wengi wanafikiri ya kwamba Mungu nibariki ili niweze kuja kukufanyeje? Sema kukutolea.
people are saying that God bless you, I can give to you.
Hicho kitu hakiwezekani.
That is possible.
Mungu niongeze tu, niinue Bwana, ongeza uchumi wangu ili niweze kukutolea.
God increase me, increase me, God, increase my economy.
Ni kitu ambacho hakipo.
That is not there.
Mungu anaanza kukutengeneza hatua hata hatua, kuanzia kwenye umaskini wako, anakufundisha namna ya kutoa kuanzia huko.
God begin to mold you. God begin to teach you from when the time you are poor.
Na ndio maana anasema asiye mwaminifu kwa lililo dogo
That's what the Bible says. Whoever is not faithful in the small, he cannot be faithful for greater things.
hawezi kuwa mwaminifu kwa kilicho kikubwa. Kama unashindwa kumtolea Mungu fungu la 10 la 50,000,
If you can't give God tithe of 50,000, you cannot give him a tithe of 500,000.
hautaweza kumtolea fungu la 10 la 500,000. Haiwezekani. Kama unashindwa kumtolea Mungu fungu la 10 la milioni 1, aimosika.
If you can't give God tithe of 1 million,
Akija kupa bilioni 1 huwezi kuona sababu ya kutoa milioni 100 kwa ajili ya Bwana.
if God gives you 1 billion, you cannot have reason to give him 10%.
So Mungu anaanza kukutengeneza kuanzia huku chini.
So God begin to create you from small.
Na ndio maana Mungu anatengeneza watu kuanzia chini huku.
That's why God mold people on their list.
Hebu pasiwepo na mtu hapa anayejiona maskini. There is no any poor person that you don't have anything to give.
Hakuna mtu maskini ambaye hana cha kutoa hata kidogo.
Nilikuwa nasikiliza watafiti fulani.
I was listening to certain researchers.
Unanisikiliza? Hao watafiti wamefanya utafiti.
These researchers did a study.
Wakasema mwanadamu yoyote, kwa mfano hata wewe simama.
They said any man, for instance you, any man, like you see this one,
Huyu. Unaona huyu ndugu? Sogea mbele. Mwanadamu yoyote, huyu na mimi,
any man, this one and I, if we are killed, if we die,
tukiuawa, tukifa, alafu wakachukua mishipa yote tulionayo, mishipa
and then we take all the veins that we have,
zile mirija, hivi vitu vimeunganishwa vinavyopitisha damu hizi, ndio mishipa au ndio nini
the veins, the veins, the blood vessels.
hizo, wakiziunganisha zote zinaweza kuzunguka dunia na kuimaliza. Ashumu utajiri ulionao wa namna hiyo. Just a single person, tukimuua huyu sasa hivi tukaanza kumnyofua hivi mishipa vyote alivyonavyo, it can rotate the earth.
If we kill that person and we take all the blood vessels, if we take the mishipa, this can go round the earth.
Huo ni utajiri wa kwanza ambao sio wa kawaida.
This is the great rich.
And it is proved scientifically.
Na hiyo imethibitishwa kisayansi.
Alafu unakaa unasema mimi sina cha kutoa Bwana.
And then you are here saying, I have nothing to give.
Una utajiri mwingine usioonekana.
You have a great riches that are not seen.
Ufahamu wako, moyo wako, akili yako, muda wako na chochote ulicho nacho.
Your understanding, your heart, your mind, your time, and whatever you have.
Jaribu kufikiria mtoto wa Mungu.
Imagine the child of God.
Chochote Bwana anachokitaka kwako,
Whatever God wants from you,
anakupa nafasi
God give you a chance
ya kutafuta kibali,
to seek acceptance.
na si tu kibali, anakupa nafasi ya kwenda zaidi ya hapo.
Not only acceptance, is giving you the chance to move ahead of that.
Nasikia nikwambie, nisikilize.
Listen,
Haiwezekani kuja kuwa mwaminifu. Alo, unasema Mungu niinue, niwe mfanyabiashara mkubwa, na kuambia Mungu nitakutolea.
it is not you pray to God, God lift you, make me a big business person.
Mungu anakuambia uhalisia ulionao ni kwamba umeshindwa kuniamini, umeshindwa kutoa hapa sasa hivi, huko mbele ndo utanikimbia kabisa.
God is telling you,
Ni heri ubaki nyamaza kimya, ubaki hivyo hivyo. Nikishindwa kumtolea Mungu sasa,
if I fail to give to God now,
kuna kiwango unafika unakuwa na milioni 100. Kwenye milioni 100 ukitoa milioni 1 inabaki milioni 99.
there is a level you have 100 million. In that, if you give, is not again 100.
Haitwi tena 100. Hawajanisikia ninachosema. Umenisikia ninachosema? Kwenye milioni 100 ukitoa milioni 1 haitwi tena milioni 100, inaitwa milioni 99.
In 100 million, if you subtract 1 billion, it's no longer 100 million. It's now called 99 million.
Do you have power to give?
Una nguvu ya kutoa kiasi hicho.
Mchungaji, niombee tu.
Evangelist, pray for me.
Naitwa Pastor Ndomba.
I'm called Pastor Ndomba.
Nafundisha chuo kikuu pale.
I teach at the university.
Mungu aniinue jamani.
Let God lift me up.
Yaani anipe fedha.
God give me money.
Yaani nitamtolea.
I will offer to God.
Hao watu sio wa kuwaombea, rudi kwanza kaangalie story zao.
These people, don't pray for them.
Ni waaminifu kiasi gani hapo wanapofanya, kwa sababu hayo maombi unaoyafanya hayatakuwa na matokeo.
Look at their history.
Utabariki watu ambao hawatabarikiwa.
Otherwise, you'll bless people who will never get blessed.
Moja kati ya kitu Mungu hafanyi, huwa havunji kanuni alizoziweka.
One of the things God does, does not Break his principles.
Na ndio maana Mungu atawekeza muda mrefu kukuandaa, kukufundisha, kukuelekeza.
And that's why God will invest time to prepare you, to teach you, to instruct you.
Unaanza kuwa mwaminifu.
You start being faithful.
Oh my God. Nimetembea kwenye injili hii, ninajua nguvu ya sadaka.
I've been in the gospel, I know the power of offering.
Nimekutana na watu ambao Mungu aliwasemesha lete kiasi fulani,
I've met people who God told them to give a certain amount.
wakatoa fedha zote wakabaki hawana kitu mfukoni.
And they gave all, remained with nothing.
Lakini Mungu alipowatokea alibadilisha majina yao.
But when God appeared to them, changed their names.
I know what I'm teaching you.
Najua ninachofundisha.
Na nikusisitize, sikufundishi kwa sababu nataka sadaka yako.
And let me emphasize to you, I'm not teaching you because I want your offering.
In fact, wewe pamoja na vyote ulivyonavyo ni mali ya Bwana.
Kikweli, you and all that you have belongs to God.
Lakini nachokufundisha ni uwe na maarifa, hata ukiondoka hapa, hata kama sio mshirika wa hapa, popote unapoenda, unaponifuatilia mahali popote, uelewe nguvu ya sadaka ni nini.
But what I'm teaching you is you should have knowledge so that wherever you go, you know the power of offering.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So Mungu anachunguza wakati mwingine moyo wako,
So sometimes God searches your heart.
anaupima, anaangalia.
He's assessing your heart.
Je, Isaka uliyempokea amepata nafasi kuliko yeye?
If the Isaac you have received is worth more chance than him,
Kuna uwezekano kabisa baraka ulioipokea ikapata nafasi ndani ya moyo kuliko Mungu.
there is a possibility the blessing you have received has more chance than God.
Ndio maana utaona uko busy kuliko wakati wa Mungu.
That's why you see you are so busy at the time of God.
Utaona unashindwa kutoa hata kama umebarikiwa, kwa sababu kile ulichobarikiwa nacho kimepata nafasi ndani ya moyo wako kuliko Mungu mwenyewe.
Sometimes you fail to give even if you are blessed, because that which you are blessed has got more chance in your heart than God.
Kama unampenda Yesu sema amen.
If you love God, say amen.
Jamani sema amina.
Amen.
Siku moja Yesu alienda kwenye chombo cha sadaka.
One day, Jesus went to the place of offering.
Mimi Yesu nampenda kwa sababu hata kwenye makanisa hata leo atakuwepo kwenye chombo cha sadaka.
So even today, Jesus will be there in the cup offering.
Alienda akasimama kwenye chombo cha sadaka,
Jesus stood at the basket of offering.
watu wakaanza kutoa sadaka zao.
People started giving the offering.
Unaonaje watu wanamuona Yesu huyu hapa?
You see people, I see Jesus there.
Wakaanza kutoa, wengine ikabidi wasababishe mfoleni, manake wanatoa ili Yesu aone.
So they were giving for Jesus to see.
Unaona hizi pesa na wanaendelea kutoa, wanaendelea kutoa.
So they made a long queue.
Na Yesu hakuwazuia kutoa.
And Jesus never stopped them.
Alisema nyie endeleeni kutoa, lakini mwisho nitaconclude.
Jesus said, continue to give. Finally, continue.
Siwezi kuwazuia kutoa, manake hicho hata unachotoa kitasapoti kazi yangu.
I can't stop you.
We endelea kutoa.
So continue to give.
Wakaendelea kutoa mpaka mwisho.
People continue to give at the end.
Akaja mjane amebeba vitu vyote alivyonavyo nyumbani.
There came one widow carrying everything from home.
Anasema hichi ndio pekee nilichonacho, akaenda akabwaga kwenye chombo cha sadaka.
She said, this is the only one I have from home.
Kwa machozi akaweka, anaondoka.
And there. And she was there in tears. She left.
Yesu akasimamisha msafara.
Jesus stopped everyone.
Amemani,
He said, guys,
kati ya wote mliotoa hapa,
of all the people who gave their offering to the contribution basket, is only this widow has given more, because she has given all that he had.
mjane huyu ametoa kuliko ninyi, maana ametoa alichokuwa anakitegemea. Kila unapopanga kumtolea Mungu,
Wherever you plan to give to God,
lazima uangalie kitu ambacho kinaugusa moyo wako,
you must look at something that touches your heart,
kitu ambacho ukitazama ndani yako unasikia umekiachia kutoka ndani ya moyo wako.
something that will feel, something that will feel of release right from your heart.
La sivyo utakuwa unatoa sadaka kanisani kila siku na hamna matokeo.
Otherwise, you'll be giving every day and there will be no results.
Ukiniambia nikupe shuhuda za sadaka nilizozitoa na zikabadilisha maisha yangu, najua manake nyingi nilizozitoa ziliniumiza pia.
If you ask me to tell you the offering that I gave that touched me, I know what I'm saying. Most of them, they pained me.
Sema amen.
Say amen.
Jambo la tano na mwisho, Mungu anapotaka sadaka
When God wants offering,
ama anapotaka uachie sadaka kwenye madhabahu yake,
or when God wants to release your offering in his altar,
ni tafsiri anataka uwe sauti katika ulimwengu wa roho.
it means God wants you to be a voice in the spiritual realm.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka uwe sauti
God wants you to become a voice in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. There is what we call sound in the spirit.
Kuna kitu kinaitwa sauti katika roho.
Wangapi wamesikia andiko linasema, nafikiri Zaburi ile ya 29 kama sio 29 49, inasema sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yayeusha merezi, ya pasua miamba, yafanyeje? Oh my God, nina watu hapa ndani ya kanisa leo. Kama uko na mipunga namna hii. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu.
The voice of God has power.
Sauti ya Bwana ina adhama.
The voice of God Is honor.
Nikuhakikishie kabisa, kuna kiwango hauwezi kuwa na sauti kwenye ulimwengu wa roho
Let me assure you completely. There is a level you cannot command sound in your spiritual realm if you don't know how to give.
kama hujui kutoa. Na ndio maana tafuta manabii wote genuine wa Mungu waliopita na waliopo sasa.
That's why find all genuine.
When you find them, you'll find they were men of giving.
That's why all the genuine prophets of God walikuwa ni watoaji wazuri.
You'll find they give without counting.
Wanatoa tu bila kuhesabu.
You want to call yourself a prophet, a prophetess, and you don't know how to give.
Unataka kujiita nabii na hujui namna ya kutoa, wewe sio nabii.
You are not a prophet. Wewe unataka watu wakupe tu,
Just want people to give you, people to give to you, to give to you.
watoe tu kwako, lakini haujifunzi namna ya kutoa.
But you don't learn how to give.
Nimefundishwa gharama kwenye utumishi, ngoja nishare na wewe.
I've told the cost. Let me share this one.
Kabla sijajenga nyumba yangu, Mungu akaniambia jenga kanisa.
Before I build my own house, God said, build the church.
Nafikiri ni mmoja kati ya wahubiri ambao wangeamua kujenga, aisee ungekuja kwangu ungechanganyikiwa wewe.
I think if you are one of the preachers who said to build, God said, build the church.
Akaniambia utajenga kanisa. Nikalijenga kanisa hili likakaa vizuri na naendelea kujengwa, nimeona limekamilika, wamezindua hapo, wamefanya.
I build the church and you continue.
Namwambia Mungu asante, sasa unaonaje nijenge? Akaniambia hapana,
I tell God, thank you, now I want to have my own.
utajengea maskini.
He said, no, you have to build for the poor.
Na kwenye mchango wa maskini akaniambia na kiwango cha kutoa.
And the contribution for treasure for the poor, he gave the amount.
Kwa wenzako wote watatoa hivyo, wewe utatoa milioni 20 na uwe wa kwanza kutoa.
So God said, you shall give out 20 million, you have to be the first to give.
And I was the first one to give.
Na nilikuwa ni wa kwanza kutoa.
And I'm still giving until now.
Na naendelea kutolea hata sasa hivi.
Nikailipa 20 yote na bado nikaendelea kuweka kila wakati.
So I paid 20 million and I continue to pay every time.
Najua nguvu ya sadaka.
I know the power of offering.
Wewe ukija hapo unaona nabarikiwa, kuna uwepo wa Mungu kwenye hilo kanisa.
When you come here, you see I'm blessed.
Yaani nikikaa namna hii nasikia kabisa. Yaani mimi kwenye ile kanisa nikienda anga liko wazi.
When you come here, you see the presence of God and enjoy.
Kuna gharama nyuma yake ambayo usipoelewa utakuwa unakuja unazama, unazama, unaondoka, lakini utashangaa ya kwamba unakuja unazama, lakini ule upako hauwezi kukaa nao, kwa sababu hiyo inaitwa impartation, sio kitu ambacho unaweza kuendelea kudumu kukaa nacho.
There is a price. There is a price if you don't know. You'll be coming and out. You are coming and leaving, but you'll be surprised. You'll come to the church, but that anointing won't last with you.
Usitafute tu impartation,
Don't seek only the impartation.
tafuta siri iliyomsababisha huyo mtu akafika kwenye hiyo nguvu alionayo.
Find the secret that brought him that level.
Watu wengi walikuja kwa watumishi wa Mungu, na ukitaka kuwajua vichaa wa kiroho ni wale wanaokuja, nimekuja hapa baba mtumishi, niwekee mikono, ulicho nacho ndo nataka niwe nacho. Nagundua huyu ni mtambo, kichwa hakijakaa vizuri huyu, hajui anachosema ni nini. Yaani baba mtumishi, just lay hands, chochote ulicho nacho
They say that, please bless me.
kiwe ndani yangu. Elia mwenyewe alimwambia Elisha, ulichoomba ni kitu kigumu sana.
Whatever you have, it come to me.
Kwa sababu mpaka niwe nacho hichi kuna gharama nazilipa, nilizilipa, nazilipa na naendelea kuzilipa, na ndio maana unaniona hapa nilipo.
Elijah told Elisha, what you're asking is difficult.
So using'ang'ane kutaka nilicho nacho, ng'ang'ana kujua mchakato ulionifikisha nikapata nilicho nacho, kwa sababu Mungu anaweza akakupa hata zaidi ya nilicho nacho.
So don't struggle to get what I have, but struggle to know the process in which I have passed through. God can give you more than what I have.
Unaweza ukaja hapa tukakuombea ukaondoka na upako wa mwezi mzima. Mwezi inaitwa bando la mwezi. Sema amen. Bando la mwezi.
Amen.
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 Yaani ni flow lia ba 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 yelelelele. Ghafla inakata. Kumbe hujajua ya kwamba huyu aliyekuombea hiyo anointing ana gharama anazozilipa nyuma.
You don't know the one who prayed for you is paying the price.
Huyu aliyekutamkia hayo maneno kuna vitu anavifanya kwa Mungu vinamsababisha awe jinsi alivyo.
The one who prophesied for you, there are things he does to God that makes him the way he is.
Mwambie jirani yako usitembee na mabando tena tangu leo.
Don't walk with bundles from today.
So Mungu anapotaka sadaka kwako
So when God wants offering from you,
ni alama ya wazi anataka akufanye sauti katika ulimwengu wa roho.
is an open sign that God wants to make you a sound in the spiritual realm.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 20
Matthew chapter 17 and verse 20 says, if you have faith,
anasema ukiwa na imani utauambia. Ngoja nikuonyeshe kidogo how we become sounds in the spirit.
you
Namna gani utaona hapa tunaambia mapepo kirahisi, haya nenda, hatupigi kelele, yanaenda. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Nataka upigie maneno bracket ili neno mtauambia mlima huu.
will ask this mountain.
Oh my God, mmedondosha tena, mnakuna ndevu, mmedondosha. Mtauambia mlima huu.
You will ask this mountain.
You'll have voice, you'll have sound over the mountains.
Utakuwa na sauti.
Among of the major way to have sound in the spirit is to have faith.
Namna mojawapo ya kuwa na sauti ya kiroho ni kuwa na imani.
Yaani utauambia mlima sio kwa sababu una mdomo. Wewe jaribu kufikiria ni vitu vingapi umevikemea vijaondoka, sio kwa sababu una mdomo, ni kwa sababu hauna sauti kwenye ulimwengu wa roho. Oh my God.
Many things were spoken do not go out because you don't have the voice. The spirit.
Anasema mkiwa na imani ndipo mtauambia.
It says if you have faith,
Ninachotaka uweke kwenye bracket ni hili neno, mtauambia mlima huu.
then you will ask this mountain.
So kuna dimension inafika Mungu anakufanya sauti.
So there is a dimension God make you a sound.
Ukishika microphone kuimba unakuwa sauti.
When you hold the microphone to sing, you become a sound.
Nakwambia hata kama watu wamezoea hicho unachoimba, lakini utakuwa ni sauti katika ulimwengu wa roho.
Even if people are used to what you are singing, you become the voice.
Anasema mtauambia mlima huu ng'oka.
It says you ask this mountain to be uprooted.
Do you want to have sound in the spirit?
Je, unataka kuwa na sauti katika ulimwengu wa roho?
Shetani ana shida na maneno unayoyasema.
Satan has no problem with the words.
Shetani ana shida sana na maneno yaliyo roho
Satan has a problem with words which are spirit.
unayoyasema.
That comes out.
Nini kinayafanya maneno kuwa roho?
What makes word to become spirit is something else.
Ni kitu kingine. Unaweza ukasema kila siku nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri.
You can say every day I'll become rich, I'll become rich.
Mimi mtaona nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa.
I'll become rich, I'll become rich. I'll become rich, I'll become rich.
Ni kweli vile unavyokiri utapokea, lakini ikiwa unakiri ulimi ukiwa umechanjwa na upako wa Roho Mtakatifu.
Truly, you receive. But if you confess,
Maana hata wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanajua kabisa, toa ulimi, chu chu chu. Haya, chukua hizi dawa, nenda njia panda, kanuie.
those who go to native doctors, they know.
Yaani wanaongeza dawa kwenye ulimi, alafu kile mtu anakinena njia panda kinampata anayemnenea. Sasa wewe unatamka nje ya imani, unangoja matokeo.
So you speak without faith and you expect results.
Anasema mtauambia, you will have sound, you will have authority and power in the spirit.
Say you mtakuwa nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho.
Nikupe tu siri
Let me give you a secret.
na niseme wazi hapa, njia nyingine kubwa itakayosababisha katika ulimwengu wa roho uwe na sauti ni utoaji.
Let me say it openly. Another way that will cause you to have a voice or sound is giving.
I tell you, nimekutana na watu hapa ambao kafara zilizotolewa ili kufungwa kwao ni sadaka za watu.
Nakwambia, I've met people, for them to be born, they were given human sacrifices.
Yaani mtu aliuawa alafu huyu mama akafungwa.
That means a person was killed and the gate was locked.
Siku hizi hamsikilizi tena neno, mnalala. Mtu alichinjwa, huyu mama akauliwa, Akalogwa.
Someone was killed and this man was killed. This woman now was bewitched.
Mtu alifanywa hivi alafu yeye akawa namna hiyo.
Someone done so,
Alafu unatokea huko kazi yako ni mchungaji, unawapigisha watu line, unaambia wenye 500,000 kaa hapa, wenye 20,000.
and you stay there as a pastor, say, okay, those with 500, stand here.
Wakati mganga wa kienyeji anaambiwa masharti yake ya uganga, anaambiwa ya kwamba kwenye uchawi wako usichukue zaidi ya 2,000.
But for the native doctors in their witchcraft, they are told, don't take more than 2,000 shillings.
Yaani unayekuja kumwagua usichukue zaidi ya 2,000.
Whoever comes,
Yaani hakikisha akikupa ni iwe 2,000 na iwe ya elfu elfu, not asikuletee 2,000 kamili.
and then the condition is only 2,000 and 1,000 not.
Na ndio maana watumishi wengi tunauawa kwenye sadaka.
And that's why many ministers are killed in giving in the offering.
Simama kwa miguu yako, Mungu akubariki.
Stand on your feet and God bless you.
Ningekutajia tu kwa sababu naona huko sawa, ningekutajia how to have sound in the spirit. But you are not okay. Stand up. Thank you. Next time. Usitaki kuvisikia vitu ambavyo havitakusaidia kwa sababu hautaelewa. But anasema mtauambia.
But he says, you'll ask this mountain.
Mtauambia.
You'll ask this mountain.
Yesu alifika mahali anauambia mtini kauka, tangu leo pasitoke matunda kwako.
Jesus came to a point, he spoke to the fig tree. From today there shall be no fruits from you.
Alafu asubuhi wakaja wakakuta kweli umenyauka kuanzia kwenye mizizi yake mpaka juu.
And in the morning they found the tree was dried from the root to the branches.
Hadi mitume wakashtuka.
And the disciples were surprised.
Wakasema hii ni nini?
They said, what the man of this?
Imewezekanaje huyu jamaa analaani mtini?
How possible this man could curse a fig tree?
Ni kwa sababu he has sound in the spirit.
Kwa sababu ya sauti katika roho.
Naomba wapigaji waje hapa niimbe. Ibra, are you fine? Tusifanye tulichokifanya. Tufanye kitu kinachoeleweka. Yule anayepiga drums muelekeze, waelekeze tuwe na connection inayoeleweka. Kuna random imepigwa hapo sijaielewa. Come, come, come forward. Raba.